من قبل أبنى الطبال، وعلى فضلك الجزيل اعتمادي، وإلى بابك المنيع الدعاء.
Linnasi ta'muruna ila al-ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Al-aya. Wa qala sallallahu alayhi wasallam, inna awla an-nasi bi yawm al-qiyamah aktharukum alayya salata. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, nyinyi waumini, kwa ilmu ya Mwenyezi Mungu, kabla ya kuumbwa kwenu, Mwenyezi Mungu alishajua ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio utakayokuwa kuwa ni umma bora kuliko nyumba nyingine zote. Mufassirina wote wa Qur'ani wanasema baada ya kushuka aya hii, maswahaba walitasharaf, wakafurahi na wakathibitisha utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani kama sio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wala usingekuwa bora ummati huu wa sasa hivi kutokea maswahaba mpaka kufikia sasa, kwani Mtume Muhammad ndiyo akramul khalqi ajma'in ala al-islam wa ummatuhu ni afdalul umami ala al-islam. Mtume Muhammad ndiyo kiumbe bora kwa hali yoyote na umma wake ndiyo umma bora kwa hali yoyote. Hivyo basi, ndugu zangu, hiki kinachoendelea hasa vijiji vya Mwambani na Mnyanjani, kwa kweli nafsi yangu nafarijika na naviombea Mungu na navipongeza, wako sawa na Mwenyezi Mungu inshallah atawajalia kuendelea kuwa hivyo na vizazi vinavyofuata, kwani ni wazi na wao kama alivyotambua Al-Murad Aladina Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kwamba nini mtume, nini ubora wa mtume, kama walivyoelewa maswahaba, akawaletea watu wa kwao miji miwili hii Mnyanjani na Mwambani, akawaletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi kama amewaacheni shehe leo takriban ni zaidi ya miaka 20 tokea kufa shehe, ilikuwa ni kitu kiakili si sawa kwamba ilikuwa watu wa Mnyanjani na Mwambani wabakie na maulidi ya siku mbili, Jumatano na Alhamisi. Sio sawa. Huu ni ulimwengu wa ubunifu na ulimwengu wa tafiti. Vizazi vya sasa hivi ni tofauti na vizazi vya zamani. Ulimwengu wa zamani ilikuwa unatumia gharama kubwa kuweza kukusanya kitu ambacho kwa ulimwengu wa sasa hivi unatumia gharama ndogo kukikusanya kitu kile kile. Kwa ni ulimwengu wa digitali, ni ulimwengu wa kukliki tu, wa kubofya tu ukapata kila kitu. Hakuna haja, na ingelikuwa hatuko sawa na ingelikuwa hatumshukuru Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kaulan wa fila, walikuwa hatumshukuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaulan wa fila, na pia lugha ambayo sio nzuri, ingelikuwa na sisi hatufanani na zama hizi za ubunifu na utafiti, kwani maswahaba walifurahi iliposhuka aya hii, sisi hatukuwepo. Sheikh Muhammad amekuja yapokea haya naye alikuwapokea. Sasa tubakie vile vile shekhe alivyotuletea, kisha twajiita na sisi tu watu tuwabunifu, tuna maarifa sahihi, ingekuwa sio sawa, wallahi sio sawa. Mtazame kama ni lugha ambayo sio nzuri kidogo, umri wangu unaruhusu kukosea kama hivyo, mtazame. Kwa hiyo watu wa Mnyanjani, watu wa Mwambani kuzipanua hafla hizi pamoja na umaskini. Mara kauli kubwa ya wapingaji ni kutuitia ila kwenye umaskini, mbona hamna uwezo nayo? Basi ehe, Mtume asemaje? Innal badhadhata minal iman, ule uduni uduni, unyonge unyonge, umaskini umaskini, ndio imani ya kweli. Kwa tutayasoma maulidi, tutayapanua maulidi hali ya kuwa hatuna uwezo nayo, lakini inshallah Mwenyezi Mungu mapenzi yetu yatatusaidia kuyasimamisha mambo haya na kuzidi kuyapanua vizazi na vizazi ila yaumidini, kwani Mtume Muhammad ndio wasilatul uzma.
Hakuna kitakachotusaidia kesho mbele ya Mwenyezi Mungu kama sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasema inna aula nasi bi yawmal qiyama aktharuhum alayya salata, hakika mbora wenu siku ya Kiyama atakayekuwa bora ni mwingi wa kumswalia Mtume. Kwa hiyo ni wajibu tunapopanua hafla hizi, na ndiyo Mtume tutamswalia sana. Mwambani tulianza juzi Jumatatu, inshallah mwakani tuanze Jumapili. Kama hakuna ubunifu ukifanya kitu gani, tufuateni pale makao makuu, tutawapa fikra. Ipo njia ya kufanya. Kule Mnyanjani niliwahi kusengenya na ndugu yangu mmoja, sitamtaja, nikamwambia baada na wapongeza kile alichokifanya, nikamwambia mimi niliwahi kusoma kwa Sheikh Muhammad maneno fulani, halafu nikapata bahati maneno yale Sheikh alinisomesha Tanga, lakini nikapata bahati nikaenda nikasomeshwa tena na sheikh wangu mwingine Makkatul Mukarrama, na si mwingine ni naibu mudir Sheikh Ramadhani Mabruk. Alinipa historia ya shehe ya kujengwa msikiti wa Mnyanjani, akanieleza alivyonieleza, lakini nikapata bahati ya kusafiri kwenda hija, nikakaa na naibu mudir Sheikh Ramadhani Mabruk, yuko hapa nyuma, uzuri wake hata nikikosea yeye ataweza kurekebisha sasa hivi. Akaniambia, mzee, watu hawajui tu, lakini Sheikh Sero hakubakia na Sheikh Ayubu peke yake. Sheikh Sero pale Mnyanjani wanafunzi wake ambao walistahili kwa zama hizo ni wanne, ni Sheikh Ayubu bin Khamis, Sheikh Dhikri bin Said, Sheikh Mwakidosho, Sheikh Mbuli. Kama nitakosea ili jina la Mbuli kidogo kama na wasiwasi nalo, lakini nafikiri ndio hivi hivi. Kama nitakosea naibu atarekebisha. Sasa ndugu zangu wa Mnyanjani, yule nilosengenya naye juzi nikamwambia mna uwezo wa kupanua, si mmeanza Jumapili, mnaweza mkarudi Jumamosi, ikawa kuna ziara ya Mnyanjani pale pale ndani ya kuwazuru Sheikh Ayubu, Sheikh Sero, Sheikh Mwakidosho na Sheikh Dhikri bin Saidi. Pia mkashuka mnao wengine, kuna kina Sheikh Abdallah Makata, kuna Sheikh Mbwana Maulidi, kuna Sheikh Abdallah Bakari pale Pingu. Mkaendelea kuwazuru asubuhi na vijitari vyenu, mwawazuru wale, jioni mwapanda gari haisi zenu 54, mwenda zenu kwa Mkurabi pale Mwembeni, naye mwamzuru. Yapanuliwe, lakini tuhakikishe katika kupanua mambo yale tunakwenda katika silka ile ile ya wenyewe wanaoiridhia. Tusizushe vitu ambavyo wao hawakuviridhia, tutapata matatizo. Lakini tuna haki ya kupanua, na zaidi ya Jumamosi tukaja Ijumaa, tukaja Alhamisi, hakuna neno, hakuna ubaya. Yote tunatafuta nini? Kukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio hivyo hivyo Mwambani, mwaweza mkarudi Jumatatu, mkarudi Jumapili. Kuna Sheikh Muhammad Mbaruku hapa, kuna Sheikh Mikidadi hapa, kuna Sheikh Ali Kinabo na wengine siwajui, nafikiri wapo. Mnawazuru wale asubuhi, jioni mkapandisha gari zenu nyinyi mkaja Tamta mkamzuru Sheikh Muhammad ambaye yeye ndio katukabidhi kijiti hiki. Zipanuliwe hafla hizi, tuangalie silika zile zile za mashehe zetu na mabwana wakubwa zetu, kwani mjue hao wasiowapenda maulidi, maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu kawaruzuku uweza, wana maiki nzuri, wana spika kubwa, wana misikiti mikubwa, wana kila kitu kizuri wao, wana njia nyingi za kuyapinga mambo haya. Na sisi lazima tukazane pamoja na unyonge wetu, pamoja na umaskini wetu, kuhakikisha Mtume Muhammad tunamnyanyua, tunamweka juu. Nimalizie hadithi aliyopokea Anas, hadithi ndefu, umuhimu wa kumswalia Mtume sana. Kuna bwana mmoja alifanya ibada kwa muda mrefu, alipofanya ibada akapitiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia lima nasita swalata alayya, kwa nini wewe umesahau kuniswalia mimi? Yule bwana akamjibu mwenyewe, aona ajibu jibu zuri, amwambia ishtaghaltu bithanai llahi fanasitu salata alaika, nimeshughulika mno mimi na kumsifu Mungu, hizi sifa za Mungu zimenishughulisha, pankaona wewe Mtume, sina kazi nawe. Akamwambia Mtume, hivi wewe hujui hakuna ibada, hakuna dua, hakuna wirdi ambao mimi sikuswaliwa ukakubaliwa, huo utarudishwa tu, umekwisha, imekula kwako hiyo. Swaleni Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukithirisheni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndicho kitakachotusaidia sisi kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu kingine.
Waacheni maasidi wahusudu wanavyotaka, waacheni maasidi wabughudhi wanavyotaka, lakini kama sisi tu wapenzi wa Mtume Muhammad, basi tuhakikisheni tunakithirisha kumswalia Mtume. Na uweze kumswalia Mtume, unaweza kumswalia Mtume mahala popote kwa hali yoyote. Tunapokusanyika hivi ni bora zaidi. Ibada yote inayofanywa kwa kundi ni bora zaidi kuliko ibada inayofanywa peke yake. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anasisitiza hivyo hivyo, asemaje? In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hautaweza kumpenda Mungu wewe bila kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jamani, watu wa Mwambani na Mnyanjani, labda niongeze kitu kimoja. Inawezekana ndugu zangu hamjijui nyinyi nkina nani, lakini Mnyanjani na Mwambani ni vijiji vya kuigwa. Nyinyi mwahusudiwa, nyinyi mwaonewa wivu. Hata mimi naonewa wivu, maana sasa na mimi ni mtu wa Mnyanjani na ni mtu wa Mwambani, na mimi sitoki hivyo hivyo. Nitafanyaje vijiji vizuri namna hivi kisha mimi simo? Na mimi nimo hivi, najidudumika hivyo hivyo nimo. Je, Masaidi walitoa? Yes? Je, Masaidi walitoa? Mimi ni mtu wa Mwambani kama sasa nilivyo. Msikie Mzee Saidi asema sawa sawa. Ni vijiji ambavyo vimetasharafu kwa kweli. Leo picha ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub lau unaichukua unaiposti mahala tu kwa dakika 5 tu utaiona imewashughulisha watu zaidi ya 200. Huu ni mtu wa kawaida kweli? Hatutume yangu mimi na wewe zitachukua muda gani? Pengine hata mdui pia kuziangalia siziangalie. Ni kwa nini huyu mtu alifika daraja ya juu sana? Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kwa kweli hakuwa ni mtu wa kuishia sisi kina mzee. Huyu ni mtu yukuwa aende katika daraja ya kuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu aliozidi watu, ni mtu aliofika daraja ya juu katika uchaji Mungu. Achilia ilmu, uchaji wake tu ilikuwa ni wa ajabu. Na ndivyo wazee wake kina Sheikh Ayubu, ndivyo wazee wake kina Sheikh Sero, ndivyo walivyokuwa tunavyoelezwa na tunakubali kwa sababu tunaona athari zao zilivyo. Sasa Sheikh Ayubu ametokea hapa Mwambani, yawaje Mwambani wale kijiji cha kawaida? Sheikh Ayubu alitokea hapa Mwambani. Kwa nini Mwambani iwe ni kijiji cha kawaida kama kijiji kingine? Haviwezekani. Mtakia Ayubu nyinyi wenyewe watu wa Mwambani mlioachiwa na Sheikh Ayubu Mwambani yenu iliyokaa vizuri, iliyojaa takwa, si mwanaelewa? Lakini na Mnyanjani ile ambayo kazi kwa Sheikh Dhikri bin Saidi, kazi kwa Sheikh Ayubu, kazi kwa Sheikh Sero baba yao, kazi kwa Sheikh Mwakidosho, kazi kwa Sheikh Nguli. Hebu angalia bendera ngapi hizi? Hawa wote wana uombezi siku ya Kiyama. Kila mwanazuoni ana uombezi siku ya Kiyama. Mna waombezi wangapi? Watu watano wakubwa namna hii, wachaji Mungu kiasi hiki. Alafu Mnyanjani baki ya kawaida tu, haiwezi kuwa ya kawaida. Wewe unaona ya kawaida utaathirika. Na kila siku nawaambia wenzangu, hata ile shamsia mnaiona pale, hakuna shamsia bila Mwambani na Mnyanjani. Siku ikiwa shamsia haina Mwambani na Mnyanjani, hakuna shamsia, na hakuna Mwambani na Mnyanjani bila shamsia nayo. Vitu viwili hivi ni mutalazimane. Shamsia inalazimu Mwambani na Mnyanjani, Mwambani na Mnyanjani yalazimu shamsia. Si mwanaelewa? Lakini kwa ni kugombea Mungu vitu hivi kama tulivyokabidhiwa, tulivyoachiwa mikononi mwa wenyewe, twende navyo salama na vizuri, tukavikabidhi akhera insha Allah. Haya mambo tuyapanueni tunavyotaka, tuko sawa, hatuko katika kuharibu. Nisirefushe sana, hali ya hewa inanikataza, lakini naona ndio pesa zaje sasa. Bwana endelee kidogo. Ah, kumbe ni karatasi vipi bwana? Hebu naomba nisome. Jamani, hapa kuna tangazo, lakini kwa tokea hapo nafikia mwisho kumaliza, msije mkamlaumu bwana mbona amenikatisha. Hapana. Kuna matangazo mawili baada ya samai, kuna kikao, wahusika wote mwatakiwa mbakie hapa madrasa, na kesho kuna msiba umetokea. Kaka yetu Abduli wa Sukosi ndio maarufu Kostaga amefariki, atazikwa hapo Mwambani saa 7 mchana. Kwa ndugu zangu wa Mwambani, tuswalishe, nafikiri mvua mnaiona, tubakie hapa inshallah. Kesho tutakuja tena kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tuombe Mungu wazee wetu hawa nao wazidi kutuombea Mungu, tufike salama, turudi salama inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, ninamuhakikishia mimi huyo bwana ni mtu wa Mwambani.
Lau kama si mtu wa Mwambani asingelisimama hapa akanena maneno haya, lakini pia naye ni mtu wa Mwambani. Salamu alaikum. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wa ala alihi.